Wakazi katika kaunti ya Migori wameibua wasiwasi kutokana na kuongezeka kwa visa vya uhalifu katika maeneo kadhaa ya kaunti ndogo ya Nyatike. Wakazi hao walisema wamerekodi visa vya mashambulizi na uvunjaji wa nyumba huko Sori na Macalder mtawalia. Katika kisa cha hivi punde, mwanamume mwenye umri wa miaka 42 aliuawa, mkewe akijeruhiwa vibaya na binti yake wa miaka 14 akinajisiwa na majambazi kwenye shambulio katika ufuo wa Sori.
We have a critical lady who was badly beaten and is in Eldoret there after done operations. She's still in coma. This concern is covering the whole constituency because the attack of the woman and the husband, where the husband died, happened in Sori at the far end of the constituency. There are two bodies of people murdered in Nyakweri, which is in the center of the constituency. And when you come to Macalder Township, it's reported that all government offices there have been broken into and valuables stolen.
The security officers there are on ground investigating. We are aware that there was a death, but it's isolated cases. It is not anything out of the normal curve of general security concerns.